Ile tabia ya kujifanya wewe munavyo kwenu, na hapa natafuta sana isiwe munavyo kwenu, iwe ninavyo. Pengine wavute kwa vile unavyokuwa navyo, lakini hii sio ishara nzuri. Bwana asifiwe. Sio lugha nzuri. Nilishughulikia walipokuwa peke yao, kaambia Alex amwambie, sababu nusura tukosa hata ukumbi huu, sababu akaja hajawasiliana na viongozi wake, hajawasiliana na viongozi wake kwamba naenda kule kufanya nini. Akafika hapa akataka kwanza kutoboa humu kwamba tunapamba, kwambia watu huko, ka ukumbi kenyewe sisi kadogo. Anaambia wenye waliotupa ukumbi, ukumbi kenyewe ni kadogo, wenye ukumbi waka sababu sasa kuna mengine ya ajabu ajabu alikuwa ameyafanya, wakamchukulia tu kama kazimo. Sasa hiyo inaweza kawa picha kwamba hata wanaokuja sana kama zimo sawa sawa. Asante Mungu, vijana wakawepo wakajaribu kuweka sawa baadhi ya mambo ili tuchukuliwe kwa sura tulionayo. Naonya hivi kwa sababu nataka afahamu na wengine mfahamu, huwezi ukawapata watu, huwezi ukawapata watu kwa kujivuna, huwezi ukawasaidia watu kwa kujivuna. Utawasaidia watu kwa kushuka, kwa kunyenyekea. Lakini pia hata maisha yako huwa vitu vingine vinatoa taswira pia kwa nini hamfanikiwi. Hata maisha yako huwezi ukafanikiwa ikiwa unajifanya unavyo. Utafanikiwa ikiwa unajishusha. Kanuni ya kufanikiwa kwa kila kitu ni kujishusha. Nina hakika kwamba msibadilishe exercise. Nina hakika kwamba ibada tutakayofanya yenyewe itakuwa na baraka. Ibada tutakayofanya yenyewe itakuwa na baraka tu, baraka nzuri ya kutosha, haitakuwa na udhaifu wowote kwa sababu zozote. Ibada yenyewe, kwa sababu sisi hatukuja kukusanyika hapa kwa ajili ya watu, tumekuja kukusanyika hapa kwa ajili ya Mungu ambaye ni sisi wenyewe, ili kifanyike kitu katika mji huu kwa sababu ya uwepo wetu na yale tutakayojifunza, lakini pia kifanyike chochote katika maisha yetu, kifanyike chochote katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sio mwisho. Katika hali yoyote, wale waliokusudiwa tutakuwa pamoja nao. Wale waliokusudiwa tutakuwa pamoja nao. Tutaendelea na ibada kwa furaha kabisa. Tutaendelea na ibada kwa imani na kwa uhakika kabisa. Tutaendelea na ibada tukiwa na uhakika kabisa kwamba hata kama Mungu si hata kuwa mwema kwa watu wa Kiwira, kwa ibada tutakayoifanya ataendelea, atazidi kuwa mwema sana kwa nchi ya Tanzania, ataendelea kuwa mwema sana kwa wanadamu kwa sababu ya ibada tutakayoifanya mahali hapa. Ibada ndio sababu ya hatua tulionayo sasa. Yesu asifiwe. Ibada ndio sababu ya hatua tulionayo sasa. Ibada ndio sababu ya maisha na hali tulionayo sasa. Ibada ndio sababu ya utulivu wa akili na moyo na mwili tulivyo navyo sasa. Vile ambavyo vilitufanya tufike hapa tulipofika vitaendelea kutufanya tuendelee hatua nyingine bora kuliko hatua tulionayo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache andika title ambayo nataka tushare mchana leo. Tapata break kidogo, alafu utarudi tena.
Yetu tunahitaji maajabu ya ibada tena na tena. Ama tunahitaji maajabu ya ibada. Tunahitaji maajabu ya ibada. Sema to same location. Nadhani itakuwa good. Simama to same location. Somewhere there, or toa kiti hicho uwe juu hapa. Bwana asifiwe. Tunahitaji maajabu ya ibada. Tunahitaji maajabu ya ibada. Pamoja na kazi tutakazohamasishana kwamba tunahitaji kufanya vitu huko katika jamii ili watu wajue kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini kwa historia, kazi na vitu vya akili vina uwezo wa kukuletea utajiri, lakini havina uwezo sana wa kuleta mapinduzi na namna ambazo wanadamu wanaweza wakaheshimu na kutetemeka mbele zako. Bwana asifiwe sana. Kazi nzuri, bidii ya kazi, bidii ya kazi, bidii ya kazi na kazi zilizo nzuri, zenye umakini, zenye uzuri, zina uwezo wa kukufanya kuwa tajiri, lakini zina mzunguko mrefu sana kuja kukufanya watu watetemeke mbele zako. Wanaweza wakatetemeka wenye uwezo mdogo kuliko wewe, lakini hawawezi kutetemeka wenye uwezo mkubwa kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna uwezo wa Mungu unaotokana na ibada ambao mtu wa aina yoyote aweza kutetemeka, na hasa ukichanganya ama ukaongeza na umakini katika ule muda mchache unaopata kwa ajili ya kazi. Amen. Tunahitaji maajabu ya ibada zaidi na zaidi, tena na tena. Tunahitaji kuwa na wakati kama huu tulio nao kufanya ibada kwa sura kama hii tunayoifanya sasa. Tunahitaji faraga za mara kwa mara za kufanya ibada, kwa sababu tunahitaji maajabu yatokayo katika ibada. Ama maajabu yanayoweza kutoka katika ibada ndiyo yanayoweza kuleta sura tarajiwa kwa ulimwengu, sura inayotarajia ulimwengu. Unajaribu kutuma kuona ni nani atakayetusaidia, nani atakayetuokoa. Na wanavyokuona wewe umevaa joo au unakwenda kanisani, huwa wanaona ni kama kweli wewe waweza kuwaokoa, kweli wewe waweza kuwa. Yaani wanadamu wanamwangalia karibu kila anayejiamini, nani aweza akatuokoa? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kitu ambacho nimeendelea kuhubiri na kufundisha, nimetaka akilini mwako kiingie kitu cha kwamba mimi ndimi nitakayeleta huo ukombozi wanaoutazamia. Hebu mwambie jirani yako, watu wasikutazamie, wewe usijitazamie. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapokutazamia ni wanakupa ni motisha. Wanapokutazamia wewe waweza nadhani wewe kuna jicho wanalokuangalia, wanaweza wasikwambie, lakini joo unalovaa, unatembea, unakwenda kanisani, kuna kitu wanakuwa na picha nacho kwamba inawezekana kabisa huyu anaweza kweli akaleta ile picha ya neno la Mungu, ya uzima, ya wokovu, ya raha na ushindi tunaotazamia katika aidha nchi ya Tanzania au katika mazingira haya. Bwana asifiwe. Usione watu wanamheshimu tu mtu anayekwenda kanisani. Wanaheshimu kwa sababu asili ya mwanadamu, roho ya mwanadamu ina asili ya Mungu. Roho ya mwanadamu inajua huyu anakokwenda huko, wako watu walikwenda huko, walikuja na suluhisho la matatizo katika jamii. Amen. Sasa kwa bahati mbaya kuna watu wanawatazamia nyie, wewe waweza kuleta suluhisho, na wewe una watu wengine kabisa unaowatazamia. Yaani wewe maana ya kule kwenda kanisani ni unaenda kuwaangalia wanaoweza kuleta suluhisho duniani. Haujui wanadamu wote wanaokuona unavyotoka na kwenda kanisani wanakuona kama ni mtu, roho zao hata kama vinywa vyao havikiri, Hata kama vinywa vyao havikiri, roho zao. Na ndio maana mara nyingi ukitokea kanisani unakuta kuna pongezi ama mtazamo fulani ambao watu wanakutazama kama wanakudharau na kukusema vibaya. Kinachosababisha kudharau manake unavyotoka kanisani bado spidi yako ya mambo kuyafanya unakuwa mzigo. Lakini kama tu utakapotoka kanisani mambo mengine haya utayafanya kwa spidi, kwa morali na kwa nguvu. Unakuta kila utakapokuwa unatoka kanisani au unaenda kanisani, watu watakuwa wanakutazama kwa jicho fulani ambalo ukigeuka mwenyewe uangalie tu kile unayepishana naye, kile unayeongea naye, ukigeuka muangalie vizuri, utakuwa unamuona kabisa mtu huyu ana imani, ana imani na mimi. Kuna jambo analiona, analitamani ama analitegemea. Kuna jambo analiona ama analitegemea kupitia mimi. Kinachotuponza, kinachotufanya tusiwaze zaidi, tusiwaze zaidi, tusiombe zaidi, tusitafute zaidi, ni kwamba staili ile wanayotutazamia watu sio tunayojitazamia. Sio tunayojitazamia. Na ndio maana hata unapoomba hauombi unavyotazamiwa na watu. Hauombi unavyotazamiwa na watu. Unavyoomba, unaomba vile ambavyo mambo yako yatakuwa nafuu tu, utaendelea kuishi unavyosubiri kufa. Unavyosubiri kufa. Hamkiri kwamba anasubiri kufa, lakini staili ya uendeshaji wa mambo haina namna inayoonyesha mimi nategemewa. Mimi kuna watu wanatarajia mimi, kuna roho za watu wanasema watu waliokwenda kanisani kwa sura kama hiyo, waliokwenda hivyo unavyokwenda wewe, watu hao walikuwa na suluhisho kwa ajili ya maisha ya watu. Kuna heshima ambayo watu wanakupa, hawakupi wewe as Zawadi, hawakupi wewe as Alex, yani wewe kama wanakipa unachokwenda kukifanya. Heshima, asilimia kubwa watu wengi waliopatikana waliokwenda kanisani sana, ukiona wanakudharau, narudia tena, ukiona wanakudharau ujue hata ukija huko mitaani unakuwa pua. Unakuwa pua hapo, wanadharau mpaka jengo lile linalokusanyika mnaloita kanisa.
Kweli.
Lakini kama huko mitaani utakuja, utakuwa na busara, utakuwa na hekima, una busara, una hekima, una bidii, ama unatafuta kuhakikisha nifanye jambo zuri mbele ya watu hawa lililojaa bidii. Hawa watu watakuwa wakiheshimu kanisa, sio kwa ajili ya yale mambo unayoyafanya sasa hivi, sio kwa ajili ya yale mazuri unayofanya. Watakuwa wanaheshimu kanisa ama wanaheshimu hatua zako za kwenda kanisani kwa sababu ya roho zao zinasema hapo bado haujafanya. Waliokwenda kwa sura kama hiyo unayokwenda kanisani walikujaga kuwa wakombozi wa watu. Vinywa vyao vinaweza visiseme, vinywa vyao vinaweza visiseme, ama vikasema nusu ya roho zao zinavyoongea. Mimi nikwambie hivi, hata nyinyi hapa una mengi mazuri unayotaka kuyafanya moyoni, unayotaka kuyasema, ila huyasemagi. Narudia tena, hata nyinyi hapa una mengi sana unayofikiria kuyafanya moyoni, unayofikiria kuyasema kinywani. Saa ya kusema usemi vile, usemi vile ulivyotaka kusema, hufanyi vile ulivyotaka kufanya. Na nakwambia hata hao wanadamu the way wanavyokutazamia unavyokwenda kanisani, hawasemi vile wanavyokutazamia kwa 100%. Hawasemi vile wanavyokutazamia kwa 100%. Kuna namna wanakutazamia zaidi ya wanavyoongea. Kuna namna wanavyokutazamia zaidi ya wanavyoongea. Kinachotufanya sisi tusiende spidi katika ile badiliko, hatuishi sawa na watu wanavyotutazamia. Hatuishi hivyo. Ila ni watu.
Muda wote na wewe una watu unaotegemea, ndio watakaowezesha, ndio watakaofanikisha, ndio watakaokomboa, ndio watakaofanya maajabu. Mimi wapi na wapi? Ile wapi na wapi unayokuja nayo ile ndio unayoomba nayo. Wapi na wapi ile? Mimi wapi na wapi kuja kufanya jambo fulani kubwa la ajabu, ile ndio inayokusukuma kuomba. Yaani unaomba sawa na wapi na wapi zako. Unaomba sawa na wapi na wapi zako. Yaani vile unavyoomba ni sawa na wapi na wapi zako. Wapi wapi na wapi. Wewe si wengine. Asante sasa hivi nina afya, si umuhimu. Asante hata kwa hili Mungu. Asante hata kwa unaomba sawa na wapi na wapi zako. Unaimba sawa na wapi na wapi zako, na hatimaye hata mtu akikuangalia tu mawazo yako anakuona wewe mwenyewe unajua wapi na wapi. Wewe huwezi lolote. Nyewe watu tunadharauliwa sawa na tunavyotazama mambo. Hatudharauliwi sawa na tulicho nacho ambacho hatuna. Mwambie jirani yako, unadharauliwa sawa na unavyotazama mambo. Sio sawa na ulivyo navyo ama usivyo navyo. Sio sawa na usivyo navyo. Sio sawa na ulivyo navyo. Unadharauliwa sawa na unavyotazama mambo. Kwa sababu wewe unaishi sawa na unavyotazama mambo. Wewe unaishi sawa na unavyo, hauishi sawa na uwezo ulio nao. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Huku ndani kwenye ufahamu, mambo ukiyatazama kwa mtazamo chanya, hata kutembea mitaani utatembea sawa na mtazamo ulio nao kichwani. Hata kila utakalolifanya utalifanya sawa na ufahamu. Hivi vitu hivi ambavyo haya maombi mnayoomba haya, maombi mnayoomba, kuimba mnakoimba, kutembea mnakotembea, miguu unayotembea miguu yako ile, hujui hata miguu inatembeaje, hujui hata mikono inarukaje. Kinachoisukuma mikono iende hivyo ni ufahamu ulio nao, mtazamo ulio nao. Ndio maana unajikuta yani huelewaje hata mikono yako inakuwa wapi. Hata kama unaelewa inakuwa wapi, huelewi kazi ya ile mikono. Kwa nini mikono sasa hivi ijikaze inapotembea? Kwani uelewi huu mkono unatafsiri uwezo ulio nao kwenye akili. Mimi nimeshawaambia mara kadhaa, sio mahali pote unatakiwa uwe na mwendo wanaoita huu ni mwendo wa mode. Hapana. Kila mahali mwendo wako unaongea umebeba nini. Kila mahali sura yako huwa inaongea umebeba nini. Unavyotembea ni sawa na sura ulionayo kichwani mwako. Asikudanganye mtu kusema unadharauliwa kwa sababu huna kitu. Hamna, unadharauliwa kwa kile ulichokibeba kichwani. Ulichokibeba kichwani. Naongea tena hapo mnielewe. Usiwe na mwendo unaojua huu ni mwendo wa Fredi. Kuna mahali mwendo huo ni wa kisera. Kuna mahali mwendo huo ni wa kipumbavu. Lazima uende na mwendo, kila kitu kwenye miguu yako, kwenye mikono yako, kwenye sura yako, kiwe kinaongea umebeba nini. Sasa wewe usipojua mwili wako, usipojua mwili wako unaakisi ufahamu wako, basi shetani anakusaidia kuongoza mwendo wako. Basi mwendo wako unaanza kuonyesha namna nyingi ambazo watu watakata tamaa, watajua hakuna tena usalama kupitia kwa mtu yoyote hapa, hakuna wokovu kwa mwingine, yani tumekwisha. Tumekwisha. Aidha mwendo huu utawachochea watu wafanye umalaya, wewe utajua ni mwendo smart, kumbe sasa hivi sasa kwenye eneo hilo ni mwendo wa kimalaya. Kwa sababu wewe mwili wako unachojua Hauhusiki kukuonyesha wewe ni nani. Lakini mwili wako, vidole vyako, macho yako ndivyo vinavyokuonyesha wewe ni nani. Na wewe sio ile umbile, wewe ni unawaza nini? Wewe ni umeweka nini kichwani? Kitakachokusukuma ufanye biashara kwa nguvu ni akiba ulioweka kichwani mwako. Lolote unalofanya. Ndio maana wanasema katika mambo yote, lolote unalolifanya, lolote unalolifanya, lolote, jaribu kuangalia nani aliwahi kufanya, aliishia wapi. Msikurupuke tu katika hizi kazi za mikono hizi unafanya, au jaribu kuangalia na jambo lingine, jambo lingine lipi? Mimi natakiwa kuwa nani? Mimi natazamiwaje? Kwanza lazima utazamiwe, usitazamie. Usitazamie nani mwingine aokoe. Wote wanaogopa aibu unayoiogopa, wote wanaogopa kifo unachokiogopa, wote wanaogopa mateso unayoyaogopa. Usisukumie watu. Usisukumie watu. Pengine mimi ngoja ni kama kuna mtu ambaye kila unapomtazama anakupush. Sawa, mtazame huyo. Ila akupush wewe kwenda kuokoa. Akupush wewe kuwa na ile sura unayotakiwa kuwa nayo. Hii mikono ukitembea iwe inaongea nimebeba nini. Hii sura iwe inaongea nimebeba nini. Macho yawe yanaongea, ya viwe vinaongea nimebeba nini. Amen. Vingine vitu vile mnavyotembea mkiwa umevurugwa. Kwa hata haujui mikono yangu, vidole vyangu viko wapi sasa hizi. Na vinafanya nini? Yote vidole viko tu. Kwa mfano hasa unapojieleza. Yote vidole vinacheza cheza hata hujui kule kucheza cheza vinamaanisha nini. Mfano hata mimi nimewahi kutokea leo tu muda wote kuna vitu huwa tunaita. Hata nikiwa kwenye mtandao wakati mwingi nimejikuta unafanya mwisho wa siku unaanza kutamani hii kamera si ingeficha hiki ninachokifanya huku chini. Sasa hiki kinaongea nini? Lakini unajikuta nikikumbuka, wewe kaangalia picha zangu kadha wa kadha. Nikikumbuka kwenye mtandao naacha kuizungusha hii mikono, naanza ile mikono nayo, ile mikono iwasilishe, ionyeshe hiki ninachokiongea. Hiki ninachokiongea. Kwa sababu mikono inavyokwenda hivi, unaongea jambo fulani la kusisitiza, inaonekana tu kabisa akili yako haviambatani na mwili wako. Haviambatani na mwili wako. Lakini nakwambia hivi, na kikubwa tu kama akili yako haviambatani na mwili wako, huo mwili utatumikishwa kwa mambo mengine. Na ndio maana unakuta hakizaliwi unachotaka, kwa sababu akili inakusukuma kufanya hivi, mwili unatekeleza vitu vingine. Akili inakusukuma. Sasa viconvert hivi vitu, uhakikishe akili na mwili vyote vinaonyesha wewe ni nani, unawaza nini, unakwenda kuwa nani. Sio kila mara utembee umejikaza hivi. Angalia hilo eneo, akili imenyenyekea. Kwa sababu ili upate, ili uwin, ili ufanye unachotaka, panahitaji unyenyekevu. Akili ikinyenyekea, mwili unyenyekee. Mwili unyenyekee. Sio ni mwili tu wa 5G mwingine huyo hapo. Full time. Paweko mahali kwa kuwa akili imejua hapa njia ya kupata ya kufanikisha jambo lazima niwe mpole sana, niwe mpole, niwe muungwana, niwe mtaratibu. Unapoanza kuwa mtaratibu kichwani, huu mwili uambie mwili sasa hivi unatakiwa uwe mtaratibu sasa.
Nimewambia mara kadhaa, watu huelewa lugha ya mwili zaidi ya lugha ya mdomo. Niwahi kuambia wakati fulani, na nimeandika kwenye kitabu cha mambo machache toleo la pili. Jina la Bwana sana. Kwamba kuomba, nafikiri kuandika kwenye kitabu kile cha toleo la kwanza nisemaje? Kale kadogo kale.
Umekuna pekee.
Anayotakiwa kuomba Mkristo. Bwana Yesu sana. Kwamba maombi sio kile kitendo cha kutamka. Maombi ni physical appearance. Kinachoomba cha kwanza sio kinywa. Kinachoomba cha kwanza ni mwili. Nenda kwa mtu yoyote, nenda kwa mzazi wako, nenda kwa mtu yoyote, nenda kwa ng'ombe, fika tu hivi. Naomba chakula, naomba 5,000, naomba 10,000.
Chapa na fimbo.
Kinachoomba cha kwanza ni sura unayoenda nayo ndiyo inayoomba. Kinachoomba ni sura unayoenda nayo. Sura unayoenda nayo ndio inayoomba. Hayaombi maneno. Hayaombi maneno. Na hata kama unaeleza jambo lolote, unahitaji kueleweka. Usitegemee ufundi wa kuongea. Usitegemee vitabu unavyokumbuka. Ukitaka ueleweke, mwili wako na uongee unachotaka kuongea. Mwili wako uongee unachotaka kuongea kabla haujaongea. Kinachoeleweka ni lugha ya mwili. Kinachoeleweka, iwe umekasirika, kinachoeleweka ni lugha ya mwili, sio maneno. Mtu yoyote sensitive, yoyote makini, haelewi unachoongea. Haelewi unachoongea. Anaelewa the way unavyoishi. Anaelewa the way unavyoongea. Haelewi unachoongea. Sikia, haelewi unachoongea. Anaelewa unavyoongea. Narudia tena. Haelewi unachoongea, anaelewa unavyoongea. Kwa sababu pale unavyoongea ndipo anajua mwili wake unaonyesha nini, kabeba nini. Ndugu, mwanadamu yoyote kwa asili ni Mungu. Kwa asili ni Mungu. Anao uwezo wa kujua unachoongea ni tofauti na kilichoko moyoni mwako kwa kuangalia mwili wako. Anao uwezo wa kujua unachoongea ni kidogo kuliko kilicho ndani yako kuangalia mwili wako. Tumia lugha inayoeleweka ni lugha ya mwili, sio lugha ya maneno. Lugha inayoeleweka, watu watatamani kukusikiliza maneno yako wakishauona mwili wako. Umewatafsiria vingi, umeongea vingi, vimewaacha wanajiuliza maswali matatu manne, nani atatufafanulia huyu mtu anamaanisha nini haya? Wakikusikia unaongea mwenyewe watasogea kirahisi. Lakini nyewe miili yenu umemwachia Mungu. Mwili umemwachia Mungu. Atakaye tafsiri wewe ni nani, umemwachia Mungu. Na maombi. Na maombi yenyewe ndio maana unaomba ulivyo. Hauombi, yani hauombi kwa namna ambayo umejaza kichwani. Huna ulilojaza. Huna ulilo. Wewe atafanya Mungu mwenyewe.
Na Mungu alitaka ukafanye wewe, na wewe atafanya nani? Hii mikono hii uliko hujui, atafanya Mungu mwenyewe. Wataelewa, inahitaji Mungu mwenyewe. No, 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 no. No. Kuna kitu hapa nataka nikusomee. Tunahitaji maajabu ya ibada ambayo mwanzoni wenzetu walikutana na Mungu mwenyewe, walikutana na Mungu mwenyewe mahali pa juu. Walikutana na Mungu mwenyewe mahali pa juu sana. Lakini sisi hatuendi kukutana na Mungu mwenyewe mahali fulani. Haya mazingira haya tuliyokutana haya, tunahitaji kukutana nayo, kuwa nayo mara kwa mara. Kwa sababu haya yametuongelea sisi ni akina nani. Haya yametusukuma sisi kufanya tena na tena kilichotuliza na kubadili fahamu zetu, miili yetu, maisha yetu. Tunahitaji kukutana tena na tena kwenye sura kama hizi, sura ambazo zinasimamisha vitu vingine, inakuwa ni Mungu tu. Maisha ya wakati wote kuchanganya uzalishaji na ibada ni matokeo ya kwamba hujui unachokifanya na haujui kitakachotokea. Wewe unaishi unasubiri kufa. Ni watu lazima uishi maisha ambayo kuna wakati, ndio maana unatakiwa maisha yenye hesabu. Kuna wakati unapata hasara fulani ya mahali ambapo ulitakiwa ungelala, chakula ambacho ungetakiwa kula. Usiishi maisha ya unachotaka sasa hivi. Ishi maisha ya unavyotakiwa kuwa. Ishi maisha ya kitakacho kufanya uwe unavyotakiwa kuwa. Usiishi maisha unavyotaka uwe sasa. Usilale mahali ambapo unajisikia vizuri. Lala mahali patakapo kufanya uwe ulivyotakiwa kuwa. Usiombe maombi yanayokufanya ujisikie vizuri. Vuka hilo eneo nyie watu. Vuka hilo. Usiombe maombi yatakayokufanya ujisikie nini? Omba maombi yatakayokufanya uwe unavyotakiwa kuwa, kwa sababu katika wewe watu wanatazamia wokovu waweza kutokea. Yesu asifiwe. Hususan sisi kikosi kazi, watu wanafuatilia sana. Wanafuatilia sana ibada tunazofanya. Wanafuatilia sana, wanajua hawa wanamwongelea mwanadamu anayetakiwa kuwa mwanadamu. Sasa wanaangalia usiku na mchana. Ameenda leo, kaja na jipya gani? Ameenda kwenye kongamano, kaja na jipya gani? Kaenda kwenye ibada, kaja na jipya gani? Wewe umo tu mtaani, umo tu na mikono yako uelewi. Watu wanakuangalia, wanafika mahali wanasema, na wao sidhani. Sidhani kama kuna jambo lolote. Moja kitu kinachofanya waendelee kuwatazamia kwa sababu bado navaa majoho na kuna mtu wanamuona, kuna watu watatu, wanne, watano wanaendelea kuwaona kwenye mitandao, ni kama wazo lao liko pale pale. Na mwisho wa siku unaanza kudharauliwa, wanasema pengine yule kule. Lakini huyu hapana, msinidharau. Mimi ni kama yule, wewe ni nguo ninazovaa. Unaishije? Unaongeaje? Kwa sababu yule sio kwa sababu ni mchungaji. Sio kwa sababu ni mchungaji. Bwana sasa. Ndugu, hata wewe umewahi kufanya jambo la ajabu la kukufanya uwe maarufu. Swala Ni kuliacha lile jambo libaki kuwa na uzito ule ule waliousikia zamani. Amen. Asikudanganya mtu akwambia Mbarikiwa aliimba tenzi ndio maana amebaki kuwa na jina zito lenye heshima. Hapana. Rudi nyuma. Wako watu walioimba na kupata umaarufu kuliko Mbarikiwa. Wako watu walioimba, wako akina Rose Muhando, wako akina Boni na wengine wengi wengi wengi. Hawajabaki na jina zito vile vile. Hawajabaki na jina zito vile vile. Pengine wamebaki ni maarufu na umaarufu unazidi kupotea. Kilicholiacha jina la Mbarikiwa lenyewe liko vile vile, na kila kunapo haimbi umaarufu umeshuka, hayuko maarufu hata kwenye mitandao hawaangalii watu sana, lakini kila anayekutana naye anakutana naye kwa heshima kubwa kuliko ya wakati wa tenzi, kwa sababu huyu Mbarikiwa anaendelea kuishi sawa na kilichomsukuma aimbe tenzi. Anaendelea kuishi na anaendelea kukiwekea nguzo kilichomfanya aimbe tenzi. Anaendelea kukiwekea nguzo. Hakiwekei nguzo kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndiye mwenyewe mikono yake akiongea, akitembea, akiwaza, akipanga, anasema mimi ni yule aliyeimba tenzi. Mimi ni yule aliyeimba tenzi. Kwa sababu hata alivyoimba tenzi, hakuimba tenzi kama wanaotafuta umaarufu au wanaotafuta kupata fedha. Aliimba tenzi kukitafsiri na kukiongelea kilicho ndani yangu. Ndio maana nafikiria kuanzisha kipindi tena na tena kinachosema kwa nini niliimba wimbo huu. Karibu kila wimbo niwe ninauongelea. Hakuna wimbo nilioimba tenzi mimi naipenda. Mimi tenzi naipenda. Nyinyi mnaimbaga tenzi mnazozipenda.
Inayonoga.
Mimi hakuna tenzi niliyoimba kwa sababu naipenda. Mimi kila tenzi nilikuwa naimba kwa sababu kile kilichomo mule ndani ndicho kitu ninachotakiwa kukiwaza sasa, kukitenda sasa. Kwa mfano kazi yangu ikiisha, ule wimbo niliuimba kwa ajili ya hatari na masumbufu mengi niliyojaribu kuangaikia kuokoa roho ya mwanadamu, kumhamisha mwanadamu kwenye mateso yasiyo na lazima. Ule wimbo niliimba kwa sababu ya kuona wanadamu na watu wanavyodhulumiwa makanisani. Ninajaribu kutumia kila lugha kwamba hapo hamtabarikiwa, mtalaaniwa. Mbona sura na maisha yenu yanazidi kuharibika, yanazidi kuchafuka, lakini bado mnaendelea kwenda, mnahama kanisa hili, utakwenda kule wanakuambia utabarikiwa, unauthirisika, unakwenda huku unatoa kwambia kuna. Ninajaribu kuwakomboa wanadamu, lakini bado wananiona mimi ndo mbaya, na wanaombea kila dua ili jitu lingeondolewa kwenye hii dunia tungepumzika. Ule ndo maana niliimba ule wimbo kazi yangu ikiisha, na kwamba no way out, yani acha kama ikiisha basi nitamjua Mwokozi. Nitamjua Mwokozi. Hakuna wimbo, hakuna tenzi mimi naimba naipenda. Naimba tenzi kunakuwa na jambo ambalo mle ndani linaniongelea mimi ni nani, mimi ni huyo ambaye anaimbwa humo, mimi ni huyo. Kila ubeti. Ndio maana mimi siimbagi kila beti.
Kweli kweli.
Kuna beti zingine nisipoona sijazielewa, haziendani na nilivyo, naona kuna kitu kina aidha Nitaimba kwa ajili ya watu wengine, naimba bila msisitizo wowote, napita tu pale. Lakini nikifika kwenye beti yangu natulia.
Kukaangiza.
Mbarikiwa hawi mbarikiwa, hawi mbarikiwa kwa tenzi. Anakuwa mbarikiwa kwa sababu ya vingi anavyoendelea kufanya, viendelee kuonyesha ulimwengu alichobeba wakati wa tenzi amekibeba mpaka leo. Kuna kitu alikibeba. Ninaongea, ninaishi. Ninaishi sawa na kitu hicho kibeba wakati wa tenzi. Na ukirudi ukatoka nyuma ya tenzi, kuna nyimbo niliimba, utaziona ndizo zilizobeba kile nilichoimba wakati wa tenzi. Kuna nyimbo nimeimba tangu 2003, nimerekodi. Zisikilize leo, utakiona ulichokuja kukiona kwenye umaarufu wa tenzi. Haleluya. Mimi naishi vile, najitazamia hivyo, najizoesha hivyo. Nikiomba, naomba, nikitaka Mungu yule niliyemuona, yule anayetakiwa kufanana na wimbo huu, yule nataka atokee, awe duniani aishi.
Naam.
Naongea, nanyosha vidole, nabadilisha sura, nakunja sura, nakunjua sura, ninacheka nikitaka yule mtu aonekane kwa hiyo vidole, kwa hiyo sura. Wewe ni product ya mazingira, my dear.
Kweli kweli kweli.
Wewe sio product ya wazazi wala ya Mungu. Wewe ni product ya mazingira. Hivyo vidole the way unavyofanya vilivyo legelege. Wewe ni product ya mazingira. Mazingira ndio aliyokutengeneza uko hivyo, mwepesi hivyo, mnyonge hivyo, wa hovyo hivyo, umejidharau hivyo. Na ndio maana kuna haja tunapokaa hapa kanisani, tunapokaa kwenye ibada kama hizi, sikiliza sana, zinakuongelea wewe ni nani. Anza kupractice, anza mazoezi ya kwanza kuishi unavyozungumziwa kwenye ibada.
Amen.
Anza kuishi hivyo. Haya narudia kwa kipande fulani. Tembea kama Mwokozi, kama mfalme. Nimesema mara kadhaa, mtoto wa rais au wa mfalme, hata kama hajawa mfalme au hata kuja kuwa mfalme, hata kuja kuwa rais, mtoto wa rais hutembea kama mtoto wa rais, huongea kama mtoto wa rais. Wala wasikizaga kina Rizwan, wasikizaga kina nani yule mwingine ndugu yake Rizwan, Kenya akajihusisha na siasa sio kana na mambo mengine tuko. Lakini kanavyoongea, kanaongea kakionyesha tuko safe, tuko salama, yani niko salama, haijalishi, lakini niko salama.
Tuko salama sana.
Mimi sishughulishi na siasa, lakini niko salama. Siku moja nilikuwa na kaoji kako baharini kule kanapunga upepo, hakana mlinzi yoyote, kako peke yake, lakini kasema, yani unaona tu kanavyoongea, pamoja na mimi kuwa hapa, hapana mlinzi yoyote ambaye anamlinda baba yangu, lakini niko salama. Akina Rizwan utaona watasingiziwa, wataongelewa, walikamatwa na madawa China, wezi, matapeli, wanamiliki sheria. Yaani wewe sema wanaiba, wanafanya, lakini saa anayeongea Rizwan anasema niko salama. Niongeeni mtakaloongea, mimi nikoje?
Niko salama.
Mimi niko salama. Sasa kulikuwa na haja hizi ibada zikuonyeshe wewe ni mwana wa Mungu.
Naam.
Na upo duniani kwa kusudi la Mungu. Na unatakiwa utembee kifua mbele kama baba yako alivyo na uwezo, kama baba yako alivyo na uwezo kuliko vilivyo na uwezo. Ibada zingekuzungumzia na ungechukua kile, ungetembea, ungekijaza hicho kichwani mwako ili kiongoza hatua zako. Shida ni kwamba ibada ndiyo ni nyongeza, ila kuna vilivyojaa kichwani na ndivyo vinavyoongoza hatua zako. Wewe unatembea sawa na mazingira yalivyokuproduce, yalivyokutengeneza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunahitaji maajabu ya ibada. Tunahitaji vipindi kama hivi viwe vinatokea. Tujipange tu vizuri katika kazi zetu tunazozifanya. Tujipange tu, tujipange. Tujipange katika kazi zetu zile tunazozifanya. Zile zinajua wakati fulani pengine kwa mwezi hata mara moja wiki moja, au kwa miezi miwili mara moja mara mbili kwa miezi miwili, pawepo na muda ambao utakaa serious katika kile walau kilichokufanya ukawa nafuu nafuu, ukawa unaona walau hata hizo chenga chenga unazoona mbele yako. Amen. Kwa sababu mtu wa Mungu, sisi wengine sisi na wengi wenu mlioko hapa na wote tunaoabudu kwa moyo uliofunguka, wote tunaoabudu kwa moyo uliofunguka, kama si Bwana, kama si ibada hizi, kama sio staili hizi za kukutana kwa uchovu, kwa maumivu, kwa wakati mwingine kwa usingizi mwingi, kama si maombi kwa staili hizi,
Nilikuwa naongea mengine sasa hivi.
ndugu, hadithi ambayo ingekuwa inazungumzwa juu yetu
Kwa ya kutisha.
tusingekuwa tunaisikia. Ibada hizi hata kama zimetunyima utajiri tuliokuwa na malengo nao, kuabudu huko hata kama kumetunyima utajiri tuliokuwa na malengo nao, ila walau kumetuokolea roho zetu, roho zetu, kumetuokolea roho zetu zisipotee pamoja na dunia. Ili miili yetu iwe imekonda, iwe imenenepa. Baadhi yetu sisi, bila haya tunayofanya na kusikia sana haya, wakati mwingine hayaeleweki kabisa. Unasikia tu Mungu anataka uwe kama yeye, alafu huoni hata pa kuanzia, pataanzia wapi uwe kama Mungu. Haya tunayosikia haya. Na narudia tena, hatusikii yanayoendana sisi, kwa sababu yanayoendana sisi yanataka tufundishane mikono kuifanya hivi. Yanataka tufundishane yanayoendana sisi ni yale yanayotuburuta mikono, hatujui mkono wako umeuweka wapi.
Unatembea na duka.
Yale ndo mtu angekuchochea yale. Sasa haya mengine tunayoongea haya huwezi ukaelewa, lakini vyovyote vile tunayaelewa, hatuyaelewi, yametuokolea roho zetu ziwepo. Roho zetu, yani maisha, tuna fedha, hatuna fedha, tuna utajiri tuliokusudiwa nao, tuliotarajiwa nao, hatuko nao, lakini roho zetu tu zimepona, ziko salama, tumekuwa hai. Kwa sababu inawezekana kabisa, inawezekana hata usingeokoka na kufanya ibada hizi ungekuwa hai, ila mimi najaribu kujiangalia, hata ningekuwa hai,
Nilikuwa najikimbia.
niwe kama Mengi na hela nyingi kama Mengi, ingenisaidia nini kuwa kaburini pale alipolala? Si inanitosha na 200 nilio nayo.
Na 1000 nilionayo si inatosha sana hii. Sasa kuna watu haya, wengine hawajafa, wapo, lakini ukiangalia, ukaangalia, ukapita barabarani ukaangalia, aidha mlikuwa mnafahamiana naye zamani, ukamwangalia sura, unamwangalia unasema hapana, mimi hivi hapana, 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 wewe una hela, una hela, una hela, lakini hayo hapana, hayo mengine, hayo mengine, hayo hapana, hayo hapana, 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 hapana.
Usiku wa
Kweli una hela ndio, lakini hizo dawa unazokunywa hizo nyingi hizo umeweka mezani hizo nyingi hizo nyingi zinaonyesha kuna vitu vingi kwenye mwili wako vigumu sana. Mimi wewe na hela zako na, hivyo mimi hapana. Uhai huu bila dawa hizo vinanitosha, hata nisipokuwa na fedha na umaarufu na vitu kama ulivyo navyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ibada tunazofanya sio vinaeleweka sana. Mimi naambia kinapiga kelele kila kitu. Kila kitu kama hivi, tuko huku, tuko huku. Sasa na shetani anavyoanza kukutembelea sasa, hata watu ambao tungetaka wawepo na hawapo. Mimi nimejaribu kukaa, acheni nyinyi mlioacha kazi. Sasa pengine si kwa sababu sina kazi. Yaani kwa sababu sina kazi. Tulivyotofautiana tu. Tumetofautiana kupenda utajiri.
kweli.
Tumetofautiana kuipenda dunia. Si kana kwamba katika watu ambao wanaamini kuishi kwa kujitegemea na kufanya kazi zake, mimi ni mmoja wapo.
Kweli kweli.
Pendwa, kwa vile nilivyoanza mradi ule wa kufyatua bloko, ilitakiwa hapo nionekane niwe serious. Sasa mimi nadhani sina kazi. Mimi naruhusu, mimi sina. Mimi nimejifikiria nimesema haya, tufanye huku Kiwira tuliotaka waje.
Nataka cha kupiga
Hawajaja. Lakini hivi ningefanya kipi? Kipi nikiwa Mbeya kingeponya na kuisogeza roho yangu karibu zaidi na mahali nakotakiwa kuwa? Hivi mimi nimekaa chini, nimekaa nimesema hivi Mbeya, ningekaa Mbeya kule ningefanya kipi? Ningeenda kufyatua tofali. Ningeomba. Ningeingia studio. Ningeangalia vitu kwenye mitandao. Unakunywa chai jioni.
naenda Zoom, naenda kulala.
Unaenda Zoom, unaenda kulala. Mimi nafikiria hivi, je, vitu vyote hivyo vimemzaa Mbarikiwa kuwa hivi? Au Mbarikiwa ni zao la kusikia sana hii Biblia ikiongelea nani mwingine aliwahi kufanya nini? Hilo zao ndo likamfanya akawa na maombi yasiyokatika. Wengine wanaomba, wanaomba, wanaomba maombi ya mwezi, miezi miwili, mitatu, minne, lakini Mbarikiwa yeye amebaki na maombi, iwe ni mengi iwe ni machache, wako nayo tu miaka 6, 7, 8, 10, wako na maombi hayo. Hivi vitu vimelelewa na nini? Je, tuliomba tukatoka, tukarudi tena tukaomba, tukatoka, tukarudi tena tukaomba, tukatoka, tukaendelea hivyo?
Ah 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 ah.
Jibu Tuliomba, tulikusanyika, tulisoma maandiko, tulisoma Biblia, ikaongea kuhusu maombi tunayoomba, ikaongea kuhusu staili nyingi tunazoishi, ikatukumbusha uzembe na namna tusizokwenda sawa na tunavyotazamiwa, zikatuongelea. Ukasikia kwenda tena kwenye maombi kwamba Mungu, ninaomba haya maombi. Nasema hapana baba, hapana. Mimi nadhani hii nione kama wanaoendaga mlimani.
Kweli.
Nione kama wanaoendaga mlimani, wanaokwenda faraga. Ndio maana mimi hamwezi mkaona mimi ninaabudu kwa sura zenu. Hamwezi mkaona naabudu kwa sura zenu. Mimi ninavyoona mazingira ambayo nyie mtaanza kuona sijui semina tutaiahirisha sasa hii.
Watu wenyewe hamna, tumetangaza.
Mi pale ndo ninapotakaga sasa nihuishe, nionyeshe kukusanyika kwa ajili ya ibada ni kitu gani. Mimi naambia ni zaidi ya watu kuja. Ni zaidi ya watu kuja. Kwa sababu the end of the day mageuzi duniani hayaletwi na kundi kubwa linalokusanyika pamoja. Yanaletwa na mtu mmoja aliyebadilika kwa viwango vinavyotakiwa. Hawa watu tunajaribu tuwajie, tusiwaache mbali, tuambie walau hata kama mji mtuonepo tu sasa hivi tuko hivi, ili msishiriki hatua zetu, tusije tukabadilika kabisa mkasema tumeshuka toka mbinguni. Yaani bwana, tutapita Kiwira, tuko hewani hivi, unaonyesha kichwa chako na sura yako, watu hao wanakumbuka, hapana, huyu hajashuka toka mbinguni. Tuliwahi kumuona 2015, tukamuona 2019, tukamuona 2021, tukamuona 2022. Nadhani mwanadamu anaweza kubadilika. Na mara nyingi ukibadilika, watu huanza kuzipitia historia ya hatua zako. Sasa mimi naambia, tunakuja mwingine tunaandika ni historia tu. Ili usiandike mwenyewe. Ndio maana naona kitabu cha Matendo ya Yesu kaandika Mathayo, kaandika Marko, kaandika Luka, kaandika Yohana na wengine wasiojulikana.
Yohana
Lakini mtu huyu mmoja.
1.
Na wala pengine yameeleweka zaidi kwa sababu Marko kaandika hivi, Yohana kaandika hivi, Mathayo kaandika hivi, lakini ukiawanisha unakuta kuna mahali yanagongana, kuna mahali vinafanana, kuna mahali vinaeleweka.
Kweli kweli.
Unasema okay, nadhani huyu ndio Yesu. Huyu ndio Yesu ambaye baadaye akaa hivi. Kwa hiyo historia za kwamba aandike tu mmoja naye kufahamu, wataikataa.
Kweli, au unajiandikia mwenyewe.
Wataikataa au naandika mwenyewe. Lazima tu, kwa sababu mimi binafsi mimi sio huyu, mimi sio huyu aliyekuja Kiwira, mimi sio huyu aliyeko hapa. Mimi binafsi mimi ni yule aliyetakiwa kuwa akiwepo duniani. Kwa hiyo nimekusanyika hapa nazipitia hatua za yule aliyetakiwa kuwa. Amen. Lakini pia nataka zile hatua hata watu wengine wawe wanaziona, kwa sababu historia yangu sitatamani niandike mwenyewe. Watakuwepo watu watakaosema tulimuona kwenye hatua hii, alikuja kwenye hatua hii, hajashuka kutoka mbinguni kama inavyodhani mwanadamu yoyote aweza kubadilika akawa hapo. Jina la Bwana libariki sana. Ila tu tunachotofautiana na nyie wengine ambao na nyie ndio tuko pamoja. Nyie sehemu kubwa una siku tano za semina, zikiisha unaenda kwenye shughuli, unasubiri kufa. Amsemi ndio neno unasubiri kufa, ila jitihada zako, the way unavyo act, unavyotembea, unavyoongea, wote wanaokufa wanakufaga wakiwa hivi. Wote wanaosubiri kufa wako hivyo ulivyo. Wote wanaosubiri kufa wako hivyo unavyotembea. Ndugu, kinachoongea sio maneno yako, kinachoongea ni mwili wako.
Mwili ndio unaoongea kwamba wewe umeshainua mikono, yameshashindikana, iwe iwavyo. Choma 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 choma, moto moto, nondo nondo, leje lolote. Kwa sababu gani? 2022. Yaani unachoishi wewe ndio unavyoongea hivyo. Unaishi wewe ndio unaongea hivyo. Au mwingine ni ukali, mcharuko. Choma! Bwana! Zile ni bangi tu. Mtu alikuwa anaona bangi. Lazima chuma, ukiongea chuma lije lolote, iwe ni kile ulichobeba kichwani mwako saa hiyo. Ulichobeba kichwani mwako saa hiyo ndio ukisema chuma chuma. Chuma, mtu akiangalia aona hiki chuma hiki. Hiki chuma hiki kimebeba umma. Kimebeba uchuma humo ndani. Ni ibada zinawanja vile vile. Hakuishajulikana wewe chuma chako unaanziaga chuma chuma. No way out, yani mpaka uanzie chuma chuma. Chuma chuma. Moto moto. Lije lolote. Hapana. Hapana. Kila mahala tembea sawa na umejaribu kufanya nini kimeshindikana, ulitaka uende wapi na umekuja hapa kutafuta nini kwa ajili ya kwenda kufanikisha nini. Onyesha ulichotaka ufanye hakijawa, na onyesha umekuja hapa kutafuta nini. Onyesha umekuja hapa kutafuta nini. Kweli kila hakijawa, lakini nimekuja hapa natafuta hiki. Omba maombi ya kuonyesha kimeshindikana, nilichokuwa nataka kufanya kule kimeshindikana, nimekuja hapa kutafuta namna ya kufanya kile kikawezekana. Sikiliza mahubiri, sikiliza mahubiri kwa namna ya kwamba kuna kitu nilitaka kifanyike hakijafanyika. Hebu sasa uwezo wa Mungu na uwemo ndani ya maneno haya, hata yasipolenga nilichotaka kufanya, lakini kwa sababu kinachotupush kwenda kufanya jambo fulani linalokupeleka hatua nyingine sio kuzungumziwa kwa ulichokuwa unafanya, ni uwezo wa Mungu katika kinachonenwa. Nyie watu, uwezo wa Mungu ukiwemo kwa neno lolote, hata lilipozungumzia ulichofanya, lenyewe ndio liloumba vyote, linakupushi na ambacho hakijazungumziwa unakikuta nacho, unaona, kwa sababu kazi ya neno la Mungu, Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia. Kwa hiyo kinachofanyika lenyewe haliji kuzungumzia unayoyafanya wewe na unayoyataka, lenyewe linakuja kumulika unapotakiwa ukanyage. Linamulika unapotakiwa ukanyage. Na ndio maana unaweza kukuta hakijazungumziwa ulicho. Huwa kuna watu wanasema Bwana ameniona. Ukijua Mungu ameniona ni mchungaji leo katabiri yote, yani yote ni utafikiri tulikuwa naye mitaani, katabiri yote leo Mungu alikuwepo. Hapana, Mungu sio huyo. Yani yametabirika, yamulike katika vinavyosababisha giza mbele yako. Havijatabirika, kikimulika tu kuna uwezo fulani wa Mungu na maneno fulani yanazungumzwa, unakuta yamemulika pa kile kitu unaona cha kufanya. Ndio maana neno la Mungu, neno la Mungu haliji kujibu kila swali ulilo nalo kwa namna ulivyotegemea.
Neno la Mungu inakuja kuonyesha majibu unayoyahitaji bila kujalisha wewe ulitegemea yatokee wapi. Na ukitoka pale, anza kutembea, anza kuongea sawa na unavyotakiwa kuwa. Mimi nawasikitikia sana, mnaomba naomba maombi mpaka ukiangalia unasema sasa hawa watu kwa nini wamefika? Yaani anaomba tu, maombi mnayoomba ni yale ya walau niendelee hivi hivi nafuu nafuu hivi. Wewe unasubiri kufa wewe. Watu wanakutazamia wewe. Unatakiwa uishi wanavyokutazamia watu. Na hata heshima yako itapanda ukiishi tu wanakutazamia, waweza kuokoa na kuleta suluhisho la mateso na masumbufu tulio nayo. Na wewe na sura yako na mwili wako na kichwa chako na maneno yako vinaongea kwamba ni kweli hamjakosea. Ni kweli hamjakosea. Amen. Ni kweli hamjakosea. Ukitembea hivyo mtaani, ukija hapa kuomba, utaomba hivyo. Ukisikiliza kinachohubiriwa hapa, utasikiliza hivyo.
Naam. Amen.
Tunahitaji maajabu zaidi yatokayo katika, lakini ukiangalia upepo wa vitu, wa mambo yanavyokwenda na biashara zako na kazi zako, utainua mikono,
Kweli.
utasema kwa kweli haliwezekani. Kwa mfano wengine sisi ambao tumeshaenda mbali kidogo, kuna wakati tunaitazamia hata nchi ya Tanzania, tunatazamia hata kuokoa nchi ya Tanzania. Ukiangalia vitu vinavyoendeshwa serikalini, mambo yanavyokwenda, nilikuwa namwambia mwogovu jana, nikamwambia mambo yanavyokwenda utafikiri Mungu katoka kabisa kwenye nchi ya Tanzania, kwamba sasa mimi sitakuja kujihusisha kabisa na lolote Tanzania kwa maombi yoyote. Mambo yanavyofanywa, yaani wale walioko juu kule wanafanya kuonyesha hayuko Mungu anayeweza kutufanya chochote. Hawako wanadamu wanaoweza kutufanya chochote. Tutaendesha, tutafanya kila tunalolitaka. Ukiangalia kuna watu unakufa vihoro, unaangalia wewe Mungu, mbona wengine tumekukosaje Tanzania? Tumekukosaje? Mimi huwa nawaza usiku, kila nikipitia kwenye mitandao nikaangalia, tumekukosaje Tanzania baba? Tumekukosaje? Tumekukosaje? Mbona ni kama umeizira kabisa hii nchi, umeizira. Unasema kwa maombi yoyote hautakuja kutusaidia. Utawasaidia tu wacha Mungu pale walipo kwenye nafasi zao, lakini hawa watu wengine hawa kuna haja waache waishi wanavyotaka, waumie wanavyotaka. Na mimi nasema Mungu hapana. Usione watu kwamba tumekuja hapa hawaji hapa, wamevurugwa. Wamevurugwa mpaka pa mwisho. Airtel kuna kitu nadhani kuna mwanya ameuacha kwa vijana wote matapeli wale kwenye mitandao. Ukiwa na line ya Airtel lazima wakupigie simu. Sasa mimi kila siku wakipiga simu ya mwokovu huwa nasema sasa sikia, Mmetoka Airtel? Okokeni basi. Okokeni basi maisha yapungue ugumu huo. Utakuta wanakata. Utakuta wanakata. Sasa leo kanikuta hizo njia vijana kwenda zenu. Kwenda zako mwenyewe. Kwenda zako mwenyewe. Hata sisi ni fulani bin fulani, tunatokea Airtel. Tunaongea na Salome Mwampeta. Okay, sasa tuko kwenye uboreshaji wa huduma. Sasa wale kiwacha vile. Leo nikaona hapo inawezekana wako timu moja tu wanabadilishana, ngoja wewe leo niwakemee. Wewe vijana, wewe kwenda zako. Sema kwenda zako mwenyewe. Yaani ameanza tu kuzungumza, tunaongea na Salome Mwampeta. Hajaanza hata kuzungumza, we umetoka, shikilia. Kwenda zako. Kwenda zako mwenyewe. Nyama ya kuku wewe, ng'ombe kabisa mbwa wewe. Nimeanza kucheka, nimeiacha simu oni. Nacheka sema, wanacheka watu tumevurugwa hapa. Nikasema vijana ile wamevurugwa, sema tumevurugwa hapa na wewe unaanza kuleta nini? Sema haya basi sasa tuokoke. Okokeni tutafute njia mbadala. Tutaishije? Tutaishije? Nikasema hapana, mimi nitaleta hiyo njia. Nitaleta hiyo njia mbadala. Okoka tu sema sikusikii vizuri. Simu yenyewe inakata. Na ni kweli bana itako nisikiliza. Alipiga tena. Bwana asifiwe sana. Yaani baadaye alianza kuona huyu licha kufokeana, lakini kama na maneno yenye matumaini. Ila kanitukana pale nyama ya kuku, ng'ombe kabisa. Mwisho kwenda zako mwenyewe. Kwenda. Sasa nimecheka nusura nilie, nimecheka. Nacheka, kijana ikabidi aache simu oni. Kwa sababu akajua namfahamu. Akajua namfahamu, ikabidi aache simu oni. Sasa ashikie mpaka mbele. Sasa mbele nilianza kuzungumza masuala ya kuokoka na kuleta njia mbadala. Kwa sababu mkubwa kaanza kushusha moyo. Kaanza kushusha moyo kwamba inawezekana kweli huyu anaweza akatuletea njia mbadala. Kwa sababu hii kwa vyovyote vile ni njia ngumu sana. Bwana asifiwe sana.
Nipo huku Isanga Day.
Kuna vitu vinaendelea katika nchi ya Tanzania. Usione watu hawajaja huko, hawajaja. Hamna lolote hata nyie. Acha tuendelee kujivuruga tu huko. Wanajua hakuna lolote. Sasa na wewe kitu chako sikwambie. Mimi najua wakianza kukusanyika wengi ndo wanasiasa watatishika, wataanza kuogopa matamko yangu. Hapana. Hapana. Na wewe unaanza kutembea sasa. Unatembea kwa upole. Yaani tuitegemea watu watajaa. Hawajajaa. Watu hawapo. Watu hamna. Tukitoka endeni kawaambie watu waje. Kutana naye, kuongea vizuri, mwambie karibu, njoo kwenye semina. Njoo kwenye ibada. Njoo uponywe. Njoo usikie asili yako. Wewe ni zaidi ya ulivyo. Wewe kutokea ndani yako yako makubwa Mungu anatazamia kuyafanya. Muite tu, muite, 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 kwa sababu hata kama hawaelewi waje tu watuone hatua tuliopo, waje wasaidie kuandika historia.
na kuwahubiri wengine kwamba kuwa hivyo walivyo hao inawezekana. Tuliwaona wakiwa hatua hii, tukawaona wakiwa hatua hii, tumewaona wakiwa hatua hii, ndio maana wakafika leo hii tulivyo hapa. Inawezekana ni wachache kuliko tulivyokuwa hapo Tandale hapo juu. Lakini tulivyo, mgeni yoyote akija anasema wamepiga hatua. Mgeni yoyote akija anasema wamepiga nini? Wamepiga. Yaani hiyo ni wachache kuliko tulivyokuwa pale. Lakini tulivyo hapa, sura zetu zilivyo, hali zetu zilivyo, maisha yetu yalivyo, ujasiri tulionao, mtu wa aina yoyote aliyetuona anajua tumepiga hatua kuliko tulivyokuwa. Ni historia inaandikwa. Huyo mtu ana mark, anajua ndiye atakaye kuja kuhadisia. Hawa waliwahi kuja siku moja wakawa pale, walifanya hiki wakaishia hapa. Wale, kwa sababu ndugu, mimi uache tu, na ukiacha wewe, mimi sio huyu, mimi sio huyu. Na mazingira hayawezi kunibadilisha mimi kuwa ninavyotakiwa kuwa, kwa sababu kule nilikotokea Mungu yameshindwa kumbadilisha. Watu wamefanya fujo zote, wamerudi mwishoni wamesema ni Mungu. Watu wametukana matusi yote, wamerudi mwishoni wamesema ni Mungu. Ni watu wadharau kwa staili zote, najua watarudi mwishoni wanasema mzee Mwakipesile, mzee Mwakipesile. Nashangaa wale vijana hapo barabarani napita, mzee Mwakipesile, wewe na sisi tumekuwa wazee, mzee. Mzee, na sisi tumekuwa wazee. Wazee. Unaiona tu kabisa mzee ni ile mzee moja ya watu wa maana. Mzee sio mzee ile mzee uliyezeeka. Wanaokuita mzee ni wale ambao wana umri umeenda. Mzee Mwakipesile, mzee. Sema, mbona hii hata ukiangalia ni zaidi ya wachungaji wanaowajua, hawezi wakawaita mzee, mzee hii. Mbona hii mzee ni zaidi ya maaskofu? Mbona hii ni mzee hii? Nasema inaandikwa historia. Tunahitaji maajabu kutoka kwenye ibada. Baba zetu waliivishwa na kukaa kwenye vitu vilivyoitwa Mungu, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa na maajabu, vilikuwa na maajabu, vilikuwa na maajabu ya aina fulani, lakini usingeweza kuvistahimili wewe kama hivi ambavyo huwezi ustahimili kukaa hapa mkiwa wachache, sababu nyie wamwabudu kwa ajili yako. Yaani pangekuwa na wengi hapa, ungekuta amen, haleluya, amen. Yaani unachotaka waelewe wengine, unataka waelewe wengine. Nyie hapa, yaani hapa umekaa kwenye changamoto, unachoka. Wangekuwepo watu usingechoka hivyo. Ukiomba una maombi magumu, ila wangekuwepo watu wengi, ungekuwa unaomba sana ili na wenyewe waombe, na wenyewe waone maombi mazuri. Yaani uombi wewe utafute vitu unavyotakiwa kuwa navyo kutoka kwenye yale maombi. Soma kutoka hapa. Soma kutoka hapa. Toka sura 24. Baba zetu waliiva. Waliiva, waliiva sana. Waliiva. Kuna mahali walikuwa wakikaa. Kuna mahali walikuwa wakikaa. Hakui na uzuri. Hakui na uzuri. 24 mstari wa 12.
Kutoka sura ya 24 na ule mstari wa 12 anasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe.
Naam. Naam. Sawa. Sawa. Ehe.
Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu.
Ehe.
Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu.
Ndio. Ndio.
Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi.
Ndio. Ndio.
Kila mtu aliye na neno na awaendee.
Sawa.
Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai.
Ndio. Ndio.
Lile wingu likaufunika siku 6.
Ndio.
Na siku ya 7 akamwita Musa toka kati ya lile wingu.
Hebu tuanzie kwanza hapo. Bwana sasa. Kaenda mlimani. Hakuna jambo kubwa linalofanyika. Hakuna jambo kubwa linalofanyika. Hakuna uzalishaji pale unaoendelea. Hakuna pesa inayoingia pale. Siku 6 wingu limefunika mlima. Jamaa akatulia pale. Jamaa akatulia pale. Anasema hiki ndo kinachonipika. Hiki ndo kinachonipika kunifanya mimi kuwa Musa. Hazalishi pale. Hazalishi pale. Ila Musa alitazamia zaidi nini kinachonifanya mimi kuwa Musa. Mimi niwaambie nyie, kwa sababu na wewe ule, yaani unaliona lile wingu lilikuwa zuri zaidi kuliko hapo ulipokaa penye marumaru. Yaani wewe unaona lile wingu lile, ule ndio ulikuwa uwepo wa Mungu kuliko hivi ulivyokaa hivi. Ulivyokaa hivi kwenye marumaru.
Kwenye kakiti kazuri.
Wewe kilichokupika na kukufanya hivyo, vidonda vya tumbo vimetoka, kifafa kimetoka, pumu imetoka, mawazo machafu yametoka. Kilichokufanya uwe hivyo sio wingu.
Kweli.
Kuna kitu kimekufanya, kuna namna hicho umesahau, ila ukisoma hapo kwenye wingu sema na mimi niende mlimani, niwe naenda kwenye milima kama hii. Yaani na mimi Mungu angekuwa ananitokezea, anaonekana kwenye wingu kama hivi, ningemwamini sana. Yupi? Yupi? Haya nikwambie, kuna wingu linakukutaka mara kadha wa kadha. Njaa ikuumi kabisa, bado unataka utoke ukale hata kama haiumi. Ukale. Leo ni Alhamisi, ni siku ya kula. Lakini unajikuta hilo wingu, kwa sababu hilo wingu nalosema Musa wewe lilikuwa linamfanya sitamani kula. Asisikie njaa. Wewe unaweza kuta umekaa hapa. Usikie njaa kabisa. Usikie njaa kabisa. Ezo umekula asubuhi. Ezo umekula asubuhi. Sababu sasa tulishatoka kwenye kile kifungo cha siku 40. Kwa hiyo sasa tuna siku ambazo ziko wazi. Ezo umekula asubuhi, usikie njaa. Lakini unasikia tu kutoka. Unasikia tu kutoka. Hey, tungetoka. Tungetoka twende nje. Na ukitoka unataka ukale chochote. Nikale. Uone hilo ni wingu. Unataka wingu lenyewe la kuamsha. Huone namna zile ambazo mawazo machafu kwa kadri unavyokaa hapa yananywea, yananyong'onyea. Unataka wingu la Musa. Huone vile akili yako inapangika. Unaanza kuona ni kweli kwa msaada wa Bwana naweza nikatenda lile, naweza nikatenda lile, naweza. Unataka wingu la Musa. Unataka wingu la Musa. Mimi niwaambie, zile njia zilikuwa ngumu. Zilikuwa ngumu kwa sababu hakukuwa na mtu wa kufafanua tena na tena. Hizi njia Mungu alizoleta za aliyefanikiwa kwa kiwango fulani akupe taarifa ya alivyofanikiwa, akufafanulie. Hii taarifa ni hii njia ni rahisi sana, ni bora sana.
Vikao vya aina hii, inahitaji mikusanyiko ya aina hii, mukusanyike ili mujadili tena. Kwa mfano, wasema mchungaji anahubiri sana, lakini karibu kila mara nitapokuwepo, kila mahala unaona mchungaji ni zaidi ya alivyowahi kusema pale, Kumbe ni zaidi alivyo. Sio tu ni Mungu anafunua, hata wewe ukiviangalia, ukiniangalia ninavyoongea, unaona hivi ninavyoongea ndo nilivyo. Isipokuwa ili vieleweke vilikuwa vinahitaji mazingira ambayo unaweza ukaelewa. Anasemaga Gwajima, na hiyo ndo lugha ya mtu wa Mungu. Mimi mazingira yanavyozidi kuwa magumu ndo ninavyokuwa mgumu zaidi. Yaani ndo hata watu wasiofahamu uzito nilio nao, hayo ndio mazingira wanayofahamu. Ndiyo mazingira yanavyokuwa magumu ndivyo unavyoharibika zaidi, na sura inakuwa kama umerogwa hujarogwa. Mimi nawaambia pengine tu hivi mnavyoimarika, tunavyokusanyika, tunavyokusanyana, mnajua mchungaji anaweza kubadilika, lakini nyie peke yenu tu mkikutana mazingira ambayo hamkutarajia, mnakaa kwa changamoto kubwa sana.
Sana.
Mnaimarishana kwa maneno ambayo wewe mwenyewe unayoimarisha unaonekana tu kabisa, yaani una mapambano makali chuma chuma.
Ungaunga.
Msijizalau kwa sababu tuko wachache. Tujipe, ila wewe mwenyewe ndani umeshajaa kuahirisha ahirisha. Umeshajaa kuahirisha ahirisha kwamba ingetokea tu turudi tu turudi. Unajiuliza mrudi wapi? Mrudi wapi? Na kuna watu mmeacha kazi. Mimi sijaacha kazi. Huenda ni kwa sababu sina kazi.
Kiwango cha
Mimi nadhani sina kazi. Ila ninachowaambia tumetofautiana kuipenda dunia. Tumetofautiana kuipenda dunia.
ameacha karanga.
Ingine tungeenda. Haya, hela ungepata. Zingefika shilingi ngapi?
Enda kupiga
Zingekuja kufanya nini? The end of the day. Zingekuja kufanya nini mwisho wa siku?
ya rufaa.
Amen. Au kila
Basi siku imeisha. Kesho mfungo.
mbona vinalia tufutufu sana? Mbona vinalia tufutufu sana? Kwa sababu wepesi tu kabisa, wepesi.
Kufunga.
Nini namna ambayo unapiga tu kimiminika basi? Unakuwa na teso moja tu la kwenda kwenye haja ndogo. Moja tu. Moja tu. Nalo sio teso. Tu vingine mtatuia radhi, mtaniwia radhi. Na niwia radhi vingine na niwia radhi, mimi ni daktari upande wa pili. Kwa wakati mwingine naweza nikaongea vya kidaktari. Kwa visiwe hana tafsida. Hapana. Uniwie radhi kwa jambo hilo. Kwamba haja ndogo sio teso. Yaani ukitoa ile haja ndogo unajiona ni kama unaelea, unaenda mahali fulani, unaenda mahali fulani aketipo Mungu mahali. Kutoa haja naongea kisayansi. Haja ndogo ni starehe sana ukitoa ukatoa ukatoa ile. Naona kuna kitu kipya kimeingia kwenye maisha yako.
Kweli.
Haina shida, lakini mwarisho. Mwarisho. Mwarisho au kujamba. Vyote hivyo vinatokana na kula sana. Vinatokana na kula sana, unakula.
Haina mpangilio.
Mwisho wa siku tu ni kwenda chooni, ukifika kule
Kinaondoka mara mbili mbili.
Ukitoka unasema wewe Mungu nishike sasa, nishike. Nishike nisirudi tena huyo.
Isije hiyo kazi iliyokuwa kwangu. Naomba huruma zako na neema yako Mungu. Sio huruma. Kuna vitu vinagombana ndani. Vitu vinagombana ndani. Tusingekuwa hapa, tungekuwa nyumbani. Tungekuwa nyumbani. Kazi zimesimama, wateja wanapotea.
Nunua kalamu
Walitoka wapi? Wateja hao walitoka wapi? Mbona chanzo?
kanisani.
Mbona chanzo ni kama ni hizi ibada zilicreate wale wateja. Hawa wateja wakifahamu tu ibada zako kabisa, watakusubiri. Hata wasipokusubiri, watakuja wengine wapya ambao moja kwa moja utawajumuishia na siku za ibada. Kama jamani, kwenye siku hizi na hizi na hizi, hizi na hizi na hizi na hizi ni ibada. Nadhani mtanielewa tu. Wale wa mwanzo walikuwa na wabembeleza, lakini hao wa sasa unajikuta pengine na kagesi kako. Kiukweli hatutafanya ibada za kwamba ukifika nyumbani huna hata pa kushika. Na ndio maana tutakuwa tukitoa nafasi.
Ataleta Mungu,
Tumefanya semina hii
tuma malaika zako.
hapa wapi hapa? Kiwira. Tunaacha wiki moja mbili. Vinginevyo tukienda karibu karibu, ujue eneo linalokwenda ni mbali, hamtafuata wengi. Nikifanya karibu karibu. Lakini siwezi tukafanya hapa Kiwira leo, wiki ijayo Chunya, wiki inayofuata Vwawa, jirani jirani ambapo mnaweza mkafuata.
Songea.
Kwa sababu ninachojua wale wanaokuja kwenye semina kama hii ya leo hapa, wanakuwa na maneno mengi sana ya kupasha watu vichwa kwamba
Baraka nyingi.
tulienda kuelewa kwenye mazingira mengine. Kwa hiyo huyu mwingine anaweza kusema alivuruga na mitihani, akivuruga na mitihani jibuki lolote. Kwenye semina unakuwa siji. Siji lakini huenda kwa kuangalia tu Facebook jana kaona nakuta asubuhi napiga simu, niko Simambo. Niko Simambo ndo nakuja. Huyu wa mitihani naye anakuja. Leo lazima aje. Kwa najua haya maeneo yaliyo karibu siwezi nikafanya haraka haraka.
Ni baba
Na paroko amekuja naacha sanga day. Mimi ila huyu kwenye ibada yeye sanga yeye kwenye hela ana shida.
alipungia mkono kanisa. Baba
Vinginevyo tusielewe hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba hizi semina za maeneo ya jirani haya siwezi kuzifanya mfululizo, sababu najua mkipashwa moto huwa mnaacha kazi. Lakini hii mara moja moja hii, baada ya wiki mbili tatu nne kukusanyika kama hivi, tunalitafuta wingu la Musa. Tunalitafuta wingu lililomfanya Musa kuwa Musa. Na watatokea akina Musa kwenye maisha haya, ambayo watu watasoma Biblia, wataita jina lako Alex, wataona alifiti. Sema hapana, huyu sio Alex, huyu ni Musa. Hapana, jina ndilo mfahamu sisi ni Alex. Sema hapana, hapana, huyu ni Musa. Watu watakupa jina lingine. Watakupa jina lingine kwa sababu tunamtafuta Musa. Katokea Musa. Katokea Musa kwenye miili yetu. Kuna vitu vichache vichache vinaendelea. Nyie hapana. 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 Hapana, kweli kweli tuko wachache lakini hapana.
Kuna vitu vinaendelea, kuna vitu vinaendelea, kuna vitu vinajengeka kwenye miili yetu, kwenye fahamu zetu, kwenye maisha yetu. Hakukuwa na uchawi wala elimu ambayo tungesoma tungeweza kufika kwenye hatua hizi. Sasa nisikilize, siku sita Mungu asemi,
Ha?
pako kimya tu, pana wingu tu, pana wingu tu, hapana chakula, hawapiki, pana wingu tu. Musa ametulia. Sasa kuna kitu cha pili ambacho nataka ukiona hapo nyuma hapo, hapo chini hapo. Sasa Musa alipikwa na namna ambazo jamaa pia alikuwa ametazamia tu kwamba kwa Mungu huku ndiko yatakakotokea majibu sahihi kuliko mahali pengine. Na anahitaji kuweko sana huku, kuweko sana. Musa alipikwa na vitu vigumu. Alipikwa na namna ngumu. Ninachompongeza tu, alikuwa ni mtu wa kuwa huko, wa kuwa huko kwa gharama yoyote. Musa alijizira. Ni watu ambao ni washangaa. Kama hizi ni kazi, hizi kazi tunazofanya hizi zimetokana na nini? Si ibada.
Kweli ibada.
Kwa nini hizi kazi tusiwe na muda wa kusema wiki hii utasimama
Kutoa sadaka.
kwa sala yoyote utasimama? Mimi nataka niende kwenye kile kilichofanya na we kazi nikujue, alafu na we kazi nikufanye, kwa sababu bila kila kitu mimi ningekuwa mgonjwa, we kazi nisingekufanya. Mimi ningekuwa nimekufa, we kazi nisingekufanya. Naenda kwenye kile na moyo wangu utakaa sana. Sipeleki mwili, sipeleki mwili, napeleka moyo wangu wote, napeleka moyo wangu wote. Na ukikaa hapa, uhakikishe kila mtu aliyekulia na kushoto kwako, aliyekulia na kushoto kwako anajua unaelewa sana ulichokuja kukifanya hapa. Hawa wanajua unaelewa sana ulichokuja kufanya hapa. Na hawa wanajua baada ya kutoka hapa kuna jambo jipya kubwa litafanyika kwenye maisha yako kuliko ambayo hakuwepo. Kuna mara kadhaa nimeongea. Kuna watu tunapofanya makongamano pale Mbeya, kuna watu walisema mchungaji anatuhenyesha sana. Tunafanya sana makongamano, tunaacha kazi, tunaacha matawi yetu na makanisa yetu. Ndio maana wenyewe pale Mbeya wanaongeza, sisi hatuongezeki kwa sababu tunaondoka. Unajua mkiondoka ondoka mkaacha kanisa kwa wiki moja mkaenda Mbeya, wageni waliokuja wanajuaga nyie hamko serious, hawaongezeki. Sisi tunataka na sisi tujitenge ili tu tunakuwepo hapa hapa siku zote tuongezeke. Ni mawili, ingawa ili moja hata halipo kabisa, ila alikuwa yawe mawili. Wanaongezeka, wanakuwa wahovyo katika jamii iliyowazunguka, lakini kwa bahati mbaya hata kule kuongezeka wakuongezekapo. Ila tuliokusanyika kwenye makongamano kama haya na mahali kadha wa kadha, ndio kila kitu kwetu nafuu. Kila kitu kwetu nafuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha yetu, maisha vyakula kula tu hela hela tu. Tuna nafuu sana. Tuna nafuu sana sana. Sana sana sana. Sana sana. Ziko ibada za kukusanyana ili mchomoane hela. Ndio wanazo. Hizi za kwetu hizi. Kaa kwa uvivu wowote na uchovu wowote. Kila kunapokucha tunaokusanyika sana, tuna nafuu sana. Kwa Nini? Kwa sababu mimi ninayeongea, mimi ninayekuaga chanzo cha hii mikusanyiko, ninahesabu ya kawaida tu kabisa kujua tutakusanyika, tutapata hasara ya vitu 1, 2, 3. Tukitoka kule tutatoka na zana 1, 2, 3. Badala ya kupata hiki na hiki na hiki tuone ndo tumefanikiwa, vyote hivi tutapoteza, tutapata hiki kimoja kitakuwa na thamani kuliko hivi vingi. Mimi za kawaida kabisa, sikudanganya mtu kwamba naandaaga semina hizi, naandaaga kwa sababu Roho tu kashuka, nimejawa na Roho Mtakatifu, anasikia kuokoa watu. Nina hesabu ya kina sana kujua tutafanya ibada hizi 1, 2, 3, tutapata madhara, tutapata hasara. 1, 2, 3, tutapata hasara, lakini hii hasara moja tutatoka na zana hii itafanikisha hiki, kitagharimikia vitu vyote hivi. Ndio maana tunakusanyika sana, tunastawi sana, tunaendelea sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kwenye mazingira ama namna ambavyo Musa alikuwa anapikwa. Namna ambazo Musa alikuwa anapikwa. Musa alikuwa anapikwa kwenye maeneo ambayo hayatoi ushirikiano, hayatoi ushirikiano, hayatoi ushirikiano. Hayatoi ushirikiano. Yupo siku 6 hakuna kinachofanyika. Siku 6 hamna kinachofanyika. Anaona wingu tu. Endelea kusoma.
Anasema na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai.
Naam.
Lile wingu likaufunikiza siku 6. Na siku ya 7 akamwita Musa toka kati ya lile wingu.
Siku ya 7 akamwita Musa kutoka katika lile wingu.
Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli.
Isikia hilo Musa ingia 18.
Musa akaingia ndani ya lile wingu
ambalo liko kama moto uteketezao. Jamaa alikuwa anaelewa Mungu tu ametaka akae wapi. Alikuwa anachojua tu Mungu amemuita. Panda huku, analiona wingu. Lile wingu ni kama moto uteketezao. Musa njoo huku. Anaingia kwenye ule moto, anaingia kwenye ile wingu. Anaingia kwenye ule jamaa ndio maana mwisho wa siku aligeuka kuwa moto. Ndio maana aligeuka kuwa moto. Kwa sababu alikuwa anasikia tu kile kinachotaka. Njoo hapo wewe. Wewe unaweza kusema na mimi nikiwa wingu naingia. Nikiwa wingu la moto naingia. Wewe wingu lako ndio hili. Wewe haukukutana na wingu likakuponya vidonda vya tumbo, haukukutana na wingu likatuliza kichwa chako, likatuliza moyo wako. Ulikutana na habari kama hizi, kukusanyika kama huu, kuimba kama huku, ulikutana na huku. Hili ndio wingu unalohitaji kuingia sana, licha ya kutisha, kuonyesha hatari, hasara za kwamba kutakuwa na hasara. Ili wewe ndio wingu lako hili. Ndio wingu. Musa akaitwa aende kule Mungu aliko, akaingia katika ile wingu lilo kama moto uteketezao. Sasa usikie, aliingia kwenye ile wingu siku ngapi?
Anasema Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku.
Musa hataki utajiri. Hataki utajiri.
Je, tunahitaji maajabu zaidi ya ibada? Hizi fedha ni kweli tutazitengea muda, tutazipata. Lakini tunahitaji maajabu zaidi kutoka kwenye ibada. Tuive. Unaingia unaiva. Ndio maana Musa, kwa sababu haikuwa mara ya kwanza hapo, siku nyingine akaenda tena kwenye hilo wingu siku 40. Siku nyingine akaenda tena kwenye hilo wingu siku 40. Siku nyingine anashuka. Watu hawawezi kumkazia macho. Kaiva huyo jamaa. Na ndio maana sisi tunakusanyika sana. Umeelewa? Tunakusanyika sana. Na kila tunapokusanyika vinaongea vingi. Vinaongea vingi. Mchungaji anaongea muda mrefu. Hey, tunakaa sana, tunachoka kuomba, tumeacha kazi, hapa tulipo hapako vizuri, tuko pembeni sana watu, ndio maana eneo kama hili ndio nalielewa kweli, huko ambako akija mtu kaja kweli. Hongera sana huyu binti, hongera sana. Na anakusanyika kwa moyo sana na huyu kijana. Unaona kile? Hii? Wewe tayari kuogopa? Umemfananisha. Lakini hapa hatuna cha mtoto wa nani? Anakuja huenda na watoto wengine wapo anaye. Sina watoto wengine wanao? Wanao watano sio? Mbona anakuja peke yake? Na akanakuja na kona akajaja kwa mama kanafanya ibada. Anafanya ibada kabisa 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 kabisa. Hata akija kanisani anafanya ibada, sio? Haji kwa mama. Aliyekuja kwa mama hapa alikuwa tu mnaona tu macho anaangalia na mama. Anaona tu yeye. Ha? Maeneo kama yaliyo pembeni, akija mtu amekuja kusali. Hajaja kugeuza kichwa cha somo, mwache kushughulika na picha mliokuwa nayo, mwanze kukuta sasa na yeye tumsaidie, lakini wakati anawacheki tu anawaambia nimetumwa na shetani hamjui, tumetumwa ili mpoteane. Amen. Tuko pembeni sana. Tungekuwa pale katikati, wangekuwa wanakuja wale ambao anaendelea kuuza nje, anafika bana. Ni watu tuliita semina, hatukuita mkutano. Tuliita semina. Ni kitu cha kuja kuiva. Tumekuja kuiva. Kwa sababu the end of the day tunahitaji sura yenye utukufu, tunahitaji sura iliyoiva. Mpaka hivi ziko namna tukipita, kuna watu wanavaa sare. Sare. Tuliwakuta hata pale. Kuna watu wanavaa sare. Sare sio tu ndefu ambazo zinaonekana ndizo hazina utata kwenye jamii. Hazina utata, ni zinaonekana ndio sare za kileo. Lakini wewe tukipita sisi mtaani, wewe tukipita, sasa mimi niwaambie, kilichotupa uzito sio nguo hizi, ni spirit, roho iliyomo katika nguo, roho iliyomo katika nguo, kusudi lililomo katika nguo, sio nguo, roho iliyomo katika nguo ndio watu wanaoiangalia. Kwa sababu mimi nisiyemwachia Mungu, niliamua kuitoa roho na nia yangu, Nikaivalisha nguo. Ndio hiyo nguo. Kwa hiyo watu wanaiangalia hiyo nguo, wanalisoma kusudi. Yetu kuna wakati mwingine wanatatanika na mikono yako inavyokwenda bila utaratibu. Nasema mbona nguo inaonyesha huyu ni Mwokozi, lakini mikono yake inaonyesha hajielewi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu ambia jirani yako tumekuja kuiva. Tumekuja kuiva. Tuko mlimani. Tuko mlimani. Amen. Tumekuja kile kile kichwa tusogeza hatua hizi tatu. Kile kile tumekuja tukifanya tena. Simama juu tuombe. Tupate break fupi kidogo. Tupate break fupi ambayo unaweza kaendelea na maombi. Na saa 10 kamili taanza ibada nyingine tena. Sasa saa 9:03. Tuombe kidogo, tuombe kidogo, tuombe kidogo. Na inawezekana haya maombi tutaendelea kuomba baada ya kuimba wimbo, tutaendelea kuomba mpaka saa 10 kamili kwa mnaounganisha. Lakini wewe ambaye naona ngoja ukatupie chochote, basi nenda haraka, nenda katupie, utarudi baada ya kuomba dakika moja mbili, nenda katupie. Lakini mwingine endelea tu kuomba, na akija wageni waelimisheni, waelimisheni,